Mwanasocialite maarufu nchini Kenya, Huddah Monroe, amewahimiza mashabiki wake kumwombea kwa Mungu ili aweze kuwa na mafanikio. Monroe katika ujumbe ambao alichapishwa kwenye ukurasa wake wa Instagram, alimwomba Mungu ampatie hali ya utulivu na kumwondolea wasiwasi. Pia aliomba ukamilifu katika maisha yake. Na nukuu, "Mpendo Mungu, kwa muda sana nimekuwa nikijihisi kukosa uthabiti kwenye maisha yangu na nimekuwa nikihisi kutaka kufa moyo. Ninyooshe mkono wako wa neema na rehema," Monroe aliandika. Mwanasocialite huyo pia alisema kuwa anataka kuwa na ujasiri wa kutatua shida zozote zitakazomkumba. Monroe aliongeza kuwa angetaka kuonyesha upendo wake kwa Yesu ili aweze kutoka kwenye hali hiyo inayompa matata. Alimwomba Mungu ampatie uwezo wa kutofikiria kinachosemwa huko nje na kuchukulia changamoto zozote zinazomkumba kwa njia chanya. Na nukuu, "Niwezeshe kuwa na akili ya utulivu kwenye mazingira yaliyotulia. Nipe ujasiri ulio mgumu ili niweze kuzipokea changamoto zozote zile. Nipe uwezo na kujiamini ili niweze kujua kama umenielekeza kwenye njia hiyo na kuwa unanisaidia kuitimiza," alisema. Alisema kuwa ombi lake ni kutafuta amani ya moyoni na ya kimwili ili aweze kuzuia kuwa na msongo wa mawazo. Na nukuu, "Baba yangu mkubwa, endelea kunisaidia kunyamazisha kelele za nje. Nifunike kwa rehema yako, neema na unikinge upendo wako usio na kifani," Monroe aliongeza. Hii ni baada ya madai kuwa mwanasocialite huyo ni mjamzito kufuatia picha aliyopakia Instagram, madai ambayo aliyejitokeza kukana na kusema umbo la tumbo lilisababishwa na nguo kubwa aliyokuwa amevaa.